Nitakuwa nikizungumza ujumbe ambao nimeuita agizo la Yesu kwa wanafunzi wake. Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati ule aliutumia kutoa maagizo mengi. Alitoa maagizo mengi, alielekeza vitu vingi. Sasa agizo ambalo tunaenda kulitazama katika asubuhi ya leo, tunaenda kutazama agizo ambalo Yesu alilitoa kuhusiana na chachu, au wakati mwingine unaweza ukasema onyo ambalo Yesu alilitoa kwa wanafunzi wake kuhusiana na chachu. Yesu anatoa onyo au anawaonya wanafunzi wake au anatoa agizo kwa wanafunzi wake akilenga kuwatahadharisha. Analenga kuwatahadharisha. Ukiangalia maandiko matakatifu hata kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8, tuanzie pale. Marko Mtakatifu sura yake ya 8, tukisoma kuanzia mstari wa 15. Marko Mtakatifu sura yake ya 8, kusoma kuanzia mstari ule wa 15 kuendelea mpaka mstari wa 20, tunaona pale ujumbe wa Yesu katika kuonya au kutoa maagizo kwa wanafunzi wake. Ukisoma neno la Mungu linasema, akawaagiza akisema, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa na vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoambia wanafunzi wake kwamba jilindeni, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode, walikuwa wako njiani, yeye na wanafunzi wake wakielekea katika kijiji kimoja kwenda kuhubiri na kutangaza habari njema. Walikuwa wamevuka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine. Wakati wanaelekea kule, ndio Yesu akazungumza na wanafunzi wake akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Neno hilo liliwashangaza sana wanafunzi wake. Alipowaonya pale, akili zao ziliwapeleka moja kwa moja kwenye mikate. Kwa nini mawazo yao yaliwapeleka kwenye mikate? Ilikuwa ni kwa sababu wale wanafunzi wa Yesu wao walijua mahali pekee wanapoweza kukutana na chachu ni kwenye mikate. Kwa nini? Kwa sababu wao walifahamu, na ndivyo ilivyo katika hali ya kawaida, kwamba chachu ile ya mila inawekwa kwenye unga ili kutengeneza mkate, kuumua ule unga ili kutengeneza mkate. Kwa hiyo alipoambia angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo, wakafikiri kwamba huko wanakoelekea watapewa mikate na Mafarisayo, ambayo hiyo mikate ina chachu. Kwa hiyo wakaanza kusemezana wale wanafunzi wake kwamba huyu bwana anatuambia hivi kwa sababu safari hii tumetembea bila mikate. Lakini wakati wanabishana, Yesu akagundua kwamba hawa watu ambao niwaambia wajilinde na chachu ya Mafarisayo Na chachu ya Wayahudi na chachu ya Herode hawajaelewa ni nini na watahadharisha nacho. Akaanza sasa kuwafafanulia. Akamwambia, ninyi ina maana hamjaelewa? Ukisoma ule mstari wa 18 anaambia, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamtambui. Akawakumbusha, mnakumbuka kwamba kuna siku tuliwalisha watu 5,000 kwa mikate mitano peke yake. Kwamba je, mmesahau kwamba ile mikate mitano tuliwalisha watu 5,000 na ninyi mkaokota masalia vikapu 12? Mmesahau jambo hilo? Akawakumbusha jambo lingine ambalo walikuwa wametoka kulifanya sio muda mrefu, kwamba je, mnakumbuka ile mikate 7 tulipowalisha watu 4,000 mliokota masalia vikapu vingapi? Wakamwambia tuliokota vikapu 7 vimejaa. Baada ya kwamba watu 4,000 wamekula mikate ile 7, lakini bado tuliokota masalia vipande vipande vilivyobakia baada ya kuwa watu wameshiba vizuri, tuliokota vikapu 7. Sasa anawakumbusha mambo hayo ili aone au waone kwamba hajawaambia wajilinde na chachu ya kwenye mkate. Yesu aliwaonya wanafunzi wake ili wasije wakakengeuka. Lengo lake ilikuwa ni kuwatahadharisha wale wanafunzi wake ili wasije wakakengeuka kwa kuanza kuyafuata au kufuata namna ambavyo Mafarisayo walikuwa wanaishi. Lengo lake kuwatahadharisha haikuwa kwamba wasile mikate ya Mafarisayo, lakini lengo lake alitaka awatahadharishe wasije wakajikuta wanaanza kuishi kama ambavyo Mafarisayo walikuwa wanaishi. Sasa je, swali ambalo mtu yeyote anaweza kujiuliza ni hili kwamba chachu ya Mafarisayo ilikuwa ni chachu ipi? Bwana Yesu asifiwe. Hii chachu ya Mafarisayo ilikuwa ni chachu ipi au ilikuwa ni nini? Ukiangalia kitabu cha Luka Mtakatifu kimeeleza. Luka Mtakatifu sura yake ya 12 na mstari wa kwanza pale imeeleza. Lakini kwa nini Yesu alikuwa anawatahadharisha? Labda tusome kwanza hii Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Kwa nini Yesu anawaonya? Ni kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wako kinyume na Yesu. Ukisoma katika maandiko, hasa katika kitabu kile cha Marko, unaona kwamba Mafarisayo lilikuwa ni kundi la watu ambalo lenyewe lilikuwa limechagua kuwa kinyume na kila kazi ambayo Yesu anaifanya. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake kwamba angalieni, jilindeni na hii chachu ya Mafarisayo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wao walikuwa kinyume na kile ambacho Yesu alikuwa anafundisha, walikuwa kinyume na namna ambavyo Yesu alikuwa anaishi. Wao walikuwa na namna yao ya kuishi na kuenenda, ingawa walikuwa wanakusanyika kwenye makusanyiko au kwenye ile mikutano ambayo watu walikuwa wanakusanyika ili kumsikiliza Yesu, na Mafarisayo nao walikuwa wanakuja, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa kinyume na Yesu. Na hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake. Lakini sababu ya pili, walikuwa ni watu ambao kile wanachokisema sicho wanachokitenda. Yale matendo yao siyo maisha yao. The way they speak, they live different. Kwamba wanaongea hivi, wanaishi hivi. Wanaishi hivi, wanaongea hivi. Ilikuwa ndio aina ya, walikuwa ndio watu wa namna hiyo. Yesu akawatahadharisha. Lakini sababu nyingine ya tatu kwa nini Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake ni kwa sababu Yesu alikusudia kuwekeza zaidi kwa wanafunzi wake ili kwamba kazi yake iweze kuendelea.
Yesu alikuwa na mpango kwamba kazi yake aliyokuja kuifanya duniani iweze kusonga mbele, iweze kuendelea, iweze kufika mbali, watu wafikiwe na neno la Mungu. Yesu akaazimia kuwekeza kwa wanafunzi wake. Sasa kwa sababu alikusudia kuwekeza kwa wanafunzi wake, hakutamani hawa wanafunzi wake waishi kama Mafarisayo, wawe kama Mafarisayo, waishi maisha ya Kifarisayo. Yesu akawatahadharisha wanafunzi wake, akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Nilitangulia kusema ile chachu unapotia kwenye unga, ule unga wote unaumka. Ile chachu ukitia kwenye pombe, pombe yote inachachuka. Kwa hiyo nini? Ilikuwa ni kwamba ule ufarisayo, ile hali ya mafarisayo, ile namna ambavyo mafarisayo walikuwa wanaishi, ikiingia tu katikati ya wanafunzi wa Yesu, Yesu alijua hapa nitakuwa nimepoteza kundi, nitakuwa nimepoteza mahali pa kuwekeza, nitakuwa nimepoteza watu watakaosukuma mbele kazi. Ndio maana Yesu akawatahadharisha akasema, angalieni, jilindeni na chachu hii ya Mafarisayo. Sasa ukisoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu ndio unaona kwamba chachu hiyo ilikuwa ni chachu gani? Ilikuwa ni nini? Biblia inasema chachu ya Mafarisayo ni unafiki wao, ndiyo chachu ya Mafarisayo. Ukiangalia kitabu cha Luka tena sura ya 18, twende tusome pale Luka sura yake ya 18, sura ya 18 ya kitabu cha Luka na ule mstari wa 10 tusome hadi ule mstari wa 14. Luka Mtakatifu sura ya 18 tusome kuanzia ule mstari wa 10 tuendelee hadi ule mstari wa 14. Biblia inasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Farisayo manake ni Mafarisayo ni wengi, akiwa mmoja anaitwa Farisayo. Kwa hiyo watu wawili hawa, mmoja alikuwa ni Farisayo, wa pili alikuwa ni mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama huyu, si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi, mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Hawa ni watu wawili walienda hekaluni kusali. Wote waliingia hekaluni kusali. Mmoja yeye alikuwa ni mtoza ushuru, ndio ilikuwa kazi yake. Alikuwa ni mtu ambaye anapita kwenye magurio kwa ajili ya kukusanya ushuru. Kwa tafsiri rahisi, alikuwa ni ofisa wa serikali, alikuwa anakusanya ushuru, mapato. Mwingine yeye alikuwa ni Farisayo. Wote walipoingia, ukiangalia namna ambavyo kila mmoja aliomba, Farisayo yeye aliomba maombi ya kushutumu, anawashutumu watu wengine, anamshutumu na yule mtoza ushuru ambao wote walikuwa wameingia hekaluni kusali. Lakini yule mtoza ushuru yeye moyo wake aliupeleka kwa Bwana, akasema, E Mungu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji rehema na kadhalika. Sasa Yesu alipokuwa akizungumza akasema, huyu alienda nyumbani kwake amehesabiwa haki, tofauti na yule Farisayo. Kwa hiyo chachu ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake wajilinde nayo au wajitahadharishe nayo ilikuwa ni chachu ya Mafarisayo ambao kwa tafsiri rahisi ilikuwa ni unafiki. Sasa na sisi kama watu tuliokoka lazima tujue Kwamba hakuna namna yoyote tunaweza tukakataa maneno haya Yesu kuyachukua na kuyaleta katika maisha yetu. Na sisi ziko chachu za kujilinda nazo. Bwana Yesu atusaidie. Ziko chachu ambazo ni lazima tujilinde nazo, kwa sababu yako mambo mengi ambayo kama tukiyafanya yanaweza yakatuondoa katika kusudi la Kristo na kutufanya tuwe watu tu wa kawaida, watu ambao tunatembea kwa namna ya mwilini peke yake. Lakini yako mambo hayo hayo yatatuzuia kuliendeleza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza kujikuta tunafanya mambo lakini hayatoki ndani yetu, yanatoka nje yetu, ila tunafanya ili kuridhisha watu na kujiridhisha wenyewe. Ni chachu ambayo Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake akamwambia jilinde. Na mimi nataka niongee kwako leo, hakikisha kila wakati unapofanya jambo lifanye kutoka ndani ya moyo wako. Don't pretend. Usifanye jambo kwa kuigiza, kufanya kana kwamba unafanya lakini kumbe halitoki ndani yako. Yesu alipokuwa anawaagiza, alipokuwa anawaonya wanafunzi wake, alitaka wasije wakawa ni watu ambao wanafuatana na Yesu katika kazi ile, lakini kumbe wako kinyume naye. Kama ambavyo Mafarisayo walifanya, walipokuwa wakiona Yesu akifanya ishara na miujiza, wao wanajikusanya, wanaanza kuzungumza, kutafuta namna ambavyo wanaweza kumkamata na kumsulubisha. Lakini kila mkutano wapo, kila mkutano wapo, lakini si kwamba inatoka ndani. Ni lazima tuhakikishe kila wakati tunapofanya ibada itoke ndani ya mioyo yetu. Tunapomtumikia Mungu kwa njia yoyote itoke ndani ya mioyo yetu. Unapofanya jambo, liwe ni jambo la kimungu au ni jambo la kawaida, halitoki ndani ya moyo wako, halitaleta matokeo, halitakuwa na maana, maana utakuwa unafanya kwa unafiki, ambayo hiyo Yesu anasema ni jambo la kujilinda nalo, ni jambo la kujitahadharisha nalo lisiingie katika maisha yetu. Sasa ziko sababu tano kwa nini Yesu aliwaonya wanafunzi wake. Nipitie sababu hizi kwa haraka. Sababu hizi tano kwa nini Yesu aliwaonya wanafunzi wake kwamba wajilinde na chachu hii ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Ziko sababu tano. Viko vitu vitano hapa niviseme ambavyo nasi vinaweza kutusaidia, lazima tuviweke pia katika maisha kwetu. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza kwa nini Yesu aliwaonya wanafunzi wake dhidi ya chachu hii ni kwa sababu kitu chochote ukikifanya kwa unafiki hakikupi matokeo mazuri. Anything which you can do by hypocrisy, you will never see good result. Hautaona matokeo mazuri hata siku moja. Kitu chochote ambacho utakifanya, iwe umetumia nguvu nyingi kufanya au umetumia nguvu kidogo kufanya, lakini ukifanya kwa namna hiyo hakitakuletea matokeo, hautaona matokeo. Ndio maana Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake, na mimi leo ninakutahadharisha katika jina la Yesu kwamba jilinde na chachu ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Angalia ukisoma kitabu kile cha Luka sura 18 na mstari wa 14, angalia maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema hivi: nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Kwa hiyo yule Farisayo, pamoja na kwamba alifunga safari, hatujui kama alitumia gari kwenda kuabudu au alitembea kwa mguu, hatujui alitumia usafiri gani na ilimgharimu kiasi gani. Lakini kitu ambacho tunaweza tukaona ni kwamba kwa sababu aliomba kifarisayo, yale maombi na ibada aliyofanya haikuwa na maana. Biblia imeweka wazi wazi kwamba aliondoka kurudi nyumbani kwake akiwa hajahesabiwa haki. Maana yake maombi yake hayakuwa na matokeo kabisa.
Lakini yule mtoza ushuru aliyefanya kutoka ndani ya moyo wake, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoza ushuru aliyefanya kutoka ndani ndiye aliyeondoka pale amehesabiwa haki. That means mtoza ushuru alikubaliana.